Yes, hii ni PMTV, mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi kama kawa tuko hapa. Bana, nimependa sana movement inayoendelea kuhusu Harmonize na Rayvanny. So maybe tutegemee siku moja kinaweza kikatokea kitu between hao jamaa, kwa sababu tayari kama kuna kitu nakipenda kuhusu wao. Baada ya kusambaa clip video moja ikionyesha Rayvanny akiwa kwenye stage kipande cha Moshi akiperform na anafanya freestyle jukwaani akimchana Harmonize pamoja na Kajala kwa namna ya freestyle. Nimependa vile ambavyo Harmonize akapita kwenye Insta story yake na akaposti akiandika kwamba sema we bro, hivi mapenzi ni nini au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Van Boy. Ni kama amemsifia Van Boy hivi kwamba yuko na kipaji, lakini pia asizungumzie vibaya tena next time kuhusu wao, kwa sababu ni wazazi wake. Kajala mzazi wake na Harmonize ni mzazi wake, kwa sababu wote hawa ni wazazi wa Paula. Paula amewahi kuwa mpenzi wa Rayvanny, kila mtu anajua hilo. Sasa nimependa movement hii kwa sababu baada ya hapo Rayvanny V Van Boy pia akamjibu kupitia Insta story yake, naye akasema kwamba freestyle ni utani tu, don't take it personal. Nimependa hii kwa sababu ni kama vile washikaji sasa hivi wameanza kuzungumza kwa namna ambayo wanaitumia ya kipekee. Maybe mimi nategemea kwamba hivi soon mambo yatakuwa mazuri kati ya Rayvanny pamoja na mtu mzima Harmonize kutoka pale Konde Gang, au vipi bwana eh? Mimi naitwa Fredo Mbunji, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kama PMTV kupata hizi update zote ambazo unazipata kupitia PMTV.